Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, direct kutoka Kariakoo, mtaa wa Agrey, moja kwa moja kumfata shabiki wa Young Africans Kendi almaarufu CK Matelephone ambaye anapatikana maeneo haya ya Kariakoo akiwa anafanya biashara yake ya simu. Wengi labda wangependa kujua kwamba kumbe Kendi, ukiachana na masuala ya uyanga uyanga, soka soka, ni muuzaji tu mzuri wa simu na kwa bei nafuu kabisa, na simu OG unapata kwake. Kendi, mambo vipi?
Poa poa.
Kitambo kidogo hatujaonana.
Mambo mengi. Yaani mambo mengi sana. Unajua sisi watu wa Kariakoo bwana, siku zote tuna majina yetu. Kwa hiyo ukisikia winga, huyo ni mtu wa Kariakoo. Ndo mawinga.
Kwa kuna mawinga, mastreka, manini.
Yaani ukisikia winga bwana, huyo ni mtu wa Kariakoo.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja huko akakuulizia Kendi na asikupate.
Ukiacha lakini ukisema yule winga yule, umenipata dakika sifuri.
Kama Moroko.
Yani huyo mtu usimtaje, muache kwanza.
Bwana, uzi umekukaa sana.
Asante brother. Si unajua sisi mabingwa bwana. Yaani tunavaaga sisi brand. Najua eh? Sisi mzigo unapotua pale pale, sisi tumeshachukua za kwetu.
Jezi zimeshuka bei.
Hata kama ikishuka haiwezi kuwa 15,000 brother. Yaani hata kama ikishuka imeshuka sana ni 40, 30. Msimu ukishaisha basi unakuja unakuta tutanunua, lakini sisi si ndo wale wale. Si mzigo unatua, si tunao.
Young Africans kutoka Nigeria goli 2-0. Assist kutoka kwa captain Nondo Mwamnyeto na goli 2 kutoka kwa Bull Striker Fiston Kalala Mayele. Matarajio yenu wana Yanga yalikuwa kushinda, lakini mlitarajia goli 2.
Kwa upande wangu mimi huwa nasema tu kuna mechi ambazo mimi nikiwa nina hofu najua hapa mimi nakufa. Lakini kwa mechi ya jana, ingawa nilikuwa niko safarini, lakini nilijua kabisa ni huyu mtu lazima leo tumkande, yani tunalipa kisasi. Sisi visasi tunalipa. Alkisasu haku. Sisi visasi tunalipa. Ila kwa mambo mengine sisi tunawasamehe, lakini kwenye visasi sisi visasi tunalipa.
Kwa hiyo kisasi ni haki.
Kisasi kwetu ni haki brother. Yani
Unachomaanisha ni kwamba hata mechi ya Simba na Yanga ulikuwa na hofu.
ile haikuwa kisasi, ile sikuwa na hofu. Yaani ile mimi nilienda uwanjani na nilirelax kabisa, lakini nilikuwa najua ile mechi sisi tunawapa wale ndugu zetu. Umeelewa?
Barabara ya nusu fainali ipo wazi au bado ina vigugumizi vigugumizi ili kuifikia?
Kaka, sisi hapa ndo tushamaliza. Yaani sisi wale tukiwaleta hapa tumeshamaliza, sisi nusu finali tushaingia. Yaani kuanzia hapo wewe angalia tu nusu finali sisi tushaingia.
Kendi, kipi hasa ambacho unajivunia kuwa shabiki wa Young Africans mpaka hivi sasa?
I say, yaani mimi Yanga sijui nisemaje. Mimi hata ugali mimi sili. Mimi Yanga ikiwa inaingia dimbani, kumbuka kabisa hiyo siku kwanza, hata ukikaa huko kwenye rekodi zako, hata niwe na milioni ya kula, siwezi kula mpaka Yanga imalize kucheza, hata ikiwa saa 8 usiku. Hiyo siku kwangu ninafunga, ni siku yangu ya swaumu.
Ikitokea mwanaume wako anakukataza kwenda uwanjani?
Kwanza brother, mimi hata mwanaume sitaki. Mimi wa nini? Yanga inanipa raha, mimi mwanaume wa nini?
Ah, jamani. Wewe mzuri ujue.
Huo ndo brother, mimi ni mzuri kweli, alafu mimi pisi moja yani ya kwenda.
Sasa pesa ya kwenda kama hivi unakuwaje single?
Lakini sijazaliwa kwa ajili ya mwanaume, mimi nilizaliwa kwa ajili ya furaha. Yaani mimi furaha yangu mimi ni Yanga basi. Yaani hiyo Yanga tu ndo raha yangu. Yaani hata ukiniambia kuna starehe nyingine, mimi sina starehe yoyote. Mimi starehe yangu ni Yanga tu.
Kendi, inaonekana wanaume wengi wanagonga mwamba.
Mimi unajua mimi sio mnafiki. Unajua ukiwa mnafiki nayo kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unafeli. Mimi sio mnafiki, alafu mimi mfanya biashara long time. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi yani swala la wanaume kwangu nilishaga litoa pembeni. Yaani mimi naangalia hela, alafu mimi nina mtoto ambaye ananitegemea mimi, mwanangu mkubwa brother. Kwa hiyo mimi nategemea, mimi ni mama wa familia, alafu mimi ni mama wa mwanangu. Kwa hiyo mimi yani wazo la hawa watu nishaeka pembeni brother.
Kwa hiyo iendapo hela na wewe huko huko.
Nipo humo humo. Yaani unapoijua hela inapotafutwa na mimi naitafuta.
Chaga OG.
Mimi Mchaga afu nilitumwa hela. Mimi hapa mjini wapo wengi lakini siwezi. Kwa sababu kwanza mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hela.
Kendi, Young Africans anarejea Dar es Salaam kucheza mechi yake ya pili dhidi ya Rivers United. Wengi wanaona kama Yanga ameshamaliza. Mtazamo wako uko wapi? Maana tunaonaga wachezaji wanakuwa na relax sana pale wanapopata matokeo katika mechi ya kwanza.
Nikwambie kitu brother, sio kwa Yanga hii naijua mimi. Kwanza Yanga sio watu wa kurelax. Yaani wachezaji ukiwaangalia wana munkari ule, yani wanatamani kupata kitu wanachokitaka. Yaani wanaingia uwanjani wanataka kutufurahisha sisi mashabiki, wanataka kuwafurahisha benchi lote la ufundi, wanataka kumfurahisha yani kila mtu, hata majirani zetu wanafurahi wakiangalia Yanga ikiwa uwanjani. Kwa hiyo na sisi wachezaji wetu wanachukulia ile advantage ya kwamba Yanga ni nani.
Ya, alafu kwenye nchi hii sisi ndo wawakilishi. Yaani hata ukiambiwa sijui kombe lenyewe la maluza, sijui ni hakuna luza. Sisi ni wawakilishi. Yaani si bado wanakuja hapa na tunawakanda na sisi nusu finali ndo tushaingia.
Kuna kitu kinaitwa back to back. Young Africans tunaona yupo mbioni kuchukua tena NBC Premier League msimu huu. Lakini vile vile mnalitaka kombe la shirikisho. Vile vile mnataka Fiston Kalala Mayele achukue kiatu kwenye NBC, achukue kiatu kwenye kombe la shirikisho. Unadhani inawezekana kwa moto ambao mnauwasha?
Yaani hayo yote blaza yanawezekana. Kwanza sasa hivi hakuna kumkamata Mayele. Mayele anachukua kiatu, hilo la kwanza. La pili, sisi NBC lazima kombe tuchukue. Hiyo ni lazima, yani sio ombi, hiyo ni lazima. Alafu na shirikisho si kombe tunakuja nalo hapa. Bado kuna kombe lingine umelisahau.
Kule Azam.
Kule la Azam ile bado umelisahau. Na hilo lazima lije hapa.
Nasikia kule pia kuna kisasi haki.
Yaani sisi kule lazima tulipe. Tunaisha kwambia ni lile kombe lazima lije. Yaani kile ndo kisasi ambacho sisi tunataka kulipa tena.
Kwa hiyo natamani ukutane naye tena.
Yaani sisi tunammaliza yule, tushamaliza. Yaani kila kitu mimi nakwambia kwa Yanga tumeshamaliza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Bwana, mashabiki wenzangu, yani tuishangilie Yanga jamani. Hiyo ndo furaha yangu. Unaona mimi ukinikuta nimekonda siku moja ni kwa ajili ya Yanga.
Sio kingine.
Hapana, sikondi. Mimi hela ninayo blaza, maisha mimi ninayo. Alafu mimi hapa mjini nimekuja kutafuta hela. Lakini kitu gani ambacho kitanipa furaha? Yanga peke yake. Yanga peke yake. Kwanza mimi jana kuna vitu ambavyo nimefurahi kuviona. Yaani sijawahi kuviona. Ingawa sijaangalia ule mpira, lakini baadaye nilikuja nikapata rekodi kwa mtu, nikaangalia ule mpira, kuna vitu nimeviona. Hivi Pablo, yule Yesu wa Kongo yule dogo yule. Hivi yule walimfunga mota miguuni au ilikuwaje?
Yaani kafanyaje?
Mwanangu ule mpira umeenda ukatoka kwanza, ule jamaa akautoa. Ilikuwa ni free kick ile ilipigwa? Niliona kama ni free kick ile. Imepigwa free kick, yule dogo alivyotoka kama swala. Kisinda mwenyewe amesubiri kwa jana. Yule dogo alienda akaona hapa pumzi imekata, akaona isiwe shida, akatoa Bocco. Katoa Bocco jamaa akaona hapa pabaya, ngoja nimpe kapteni.
Kapteni kafanya.
Kapteni akafanya shwa.
Lakini Morocco haimbwi sana.
Hapana, hawamuimbi kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinaenda na sijui ni upepo. Morocco ni mtu mmoja mkubwa sana kwenye timu yangu. Yaani Morocco ni mtu mmoja ambaye mimi nikitaka kumuongelea, sijui nimuongelee kwa staili gani. Yaani sina cha kumuongelea yule mtoto, lakini bila ya Morocco lile goli tusingelipata.
Shukran sana, labda uambie tu watazamaji wa Manara TV pamoja na mashabiki wa Young Africans, wengi wanatamani kuwa na simu na unajua kwamba simu ndo kila kitu sasa hivi. Mtu anayetaka kuja kumuunga Kendi anampata vipi? Anampata vipi kuanzia simu, namba ya simu, eneo la kazi na kila kitu?
Mimi bwana naweza nikawaambia mashabiki wote, sio wa Yanga tu, wa Simba, wa timu zote na watu wangu wa karibu, watu wengine wa mbali ambao wanifahamu. Mimi naitwa Kendi, ukija Kariakoo Grey unanipata. Almaarufu mimi wengine wanapenda kuniita Winga.
Winga.
Alafu Winga mwenyewe ananitaga we Yanga. Unajua yani mimi watu jina langu kubwa sana ni Yanga. We Kendi Yanga, Kendi Yanga. Kwa hiyo ukija Kariakoo ukiniulizia tu, hata kama namba zangu hujazipata, ukiniulizia tu Kendi Yanga umenipata. Mimi nauza simu brother kuanzia za shilingi 18,000. Simu za 18,000 mpaka simu za 400,000, za milioni 4 zipo. iPhone sijui hizo Tecno, Infinix, kuna simu mpaka za mkopo sasa hivi zinatoa na Easy Buy.
Bwana.
Kwangu zinapatikana.
Hizo ndo simu zetu.
Yes, kuna simu mpaka za 150,000 kuanzia smart zote unapata kuanzia 100,000 smartphone. Ila viswaswadu sisi tunaviita kuanzia 18,000 unapata smartphone, kuanzia 100,000 unapata. Kwa hiyo yani ni wewe tu kuja. Mimi napatikana kwa namba yangu ya simu 0672 49 60 70 unanipata. Ukija Grey wewe niulizie tu Kendi Yanga umenipata.
Shukrani sana.
Nashukuru sana baba.